Naam, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, hujambo na karibu katika mwendelezo wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Yes, hii ni Hatua TV, sehemu yako sahihi kabisa na murwa ya wewe kupata habari hizo na updates mbalimbali inapobidi. Of course unastahili habari kila muda, kila mara, kila wakati, ndio maana Hatua TV tupo hapa kuhakikisha unapata habari hizo. Lakini kama wewe bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, bonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe ili tuweze kwenda sambamba katika kila video tutakayoiweka hewani. Kushare na ndugu jamaa na rafiki ni jambo jema kabisa. Yes, naamini kuna picha ambazo unaziona zinasambaa katika mitandao ya kijamii kuanzia jana usiku, zikimuonyesha msanii ama superstar wa muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania kwa sasa Harmonize akiwa na binti ama akiwa na mabinti, picha ambazo zimekaa katika mazingira ambayo si rafiki sana, akiwa na mabinti kama za kimahaba hivi. Yes, na zimeenezwa zikiwa na caption nyingi za tofauti tofauti mbaya mbaya, lakini nyingi zikimuhusisha Harmonize na mabinti hao kuwa ni baada na kuelekea michezo michafu ambayo waliifanya. Of course zimeenea sana sana, huku wengi wakisema Brianna hana chake, Brianna anaibiwa, na wengine wakisema hii ni michezo ya Harmonize. Of course mashabiki wengi sana wa Konde Music Worldwide wameumizwa sana na kusambaa kwa hizi picha, huku wengine wakiumia zaidi kwa caption ambazo imekuwa zikisindikizwa nazo. Sasa unajua ni nini chanzo cha hizi picha, na je, kuna ukweli gani nyuma ya hizi picha ambazo zinamuonyesha Bwana Konde Boy akiwa katika mazingira ambayo si rafiki? Kwa lugha nyepesi tunaweza tukasema mazingira ya dates na mtu mwingine ama na watu wengine tofauti na Brianna. Ungana nami sambamba kwenye hii video nitakujuza hicho chanzo, lakini kabla ya kukwambia nikukumbushe kitu kimoja kwamba jambo unalomfanyia binadamu mwenzio leo huwezi jua litakurejea wewe kesho kwa namna gani. Yes, na diliki kusema hivyo kwa sababu kuna watu ambao wako tayari, wako radhi kuharibu brand ya mtu pasipo kujua ametumia nguvu kiasi gani kuitengeneza. Na Harmonize kwa kutambua hilo, naye ameona asinyamaze. Ameyajibu vikali na kukanusha vikali sana usemi juu ya picha hizo ambazo zinaenea, na akatuambia ukweli kabisa juu ya picha hizo kwamba ilikuwaje na kwa nini ziko hivyo. Of course ni unapozungumzia Harmonize unazungumzia brand kubwa sana Afrika Mashariki na Afrika kwa ujumla. Si kwa upendeleo hapana, ila kwa sisi tuliopo kwenye tasnia ya burudani unajua dhahiri kabisa ni miongoni mwa brand ambazo tunatakiwa kuziheshimu kupita kawaida. Sasa mtu anapokuja kukuharibia na kukuchafulia kirahisi si jambo jema sana, lazima uumie. Sema tu ashukuriwe Mungu kwa sababu huyu jamaa bwana huwa haeleweki kwa lugha nyepesi, maana kuna kipindi anaweza ka react na kaonekana rude kabisa, lakini kuna kipindi ambacho most of the time anakuwa cool na anakuwa very very positive. So ameamua kutumia naye majukwaa hayo hayo ya ukurasa wa mitandao ya kijamii kukanusha juu ya picha hizo na kutueleza uhalisia kwamba ni nini kilichokuwa kinaendelea katika hizo picha. Kulikuwa na uvumi watu wakisema hawa ni dada wawili marafiki ambao mmoja kati yao Harmonize anatoka naye. So hii ilikuwa ni baada ya kutoka dates, huku wengine wakisisitiza kabisa kwamba hii ni klabu fulani ambako pia kuna chumba cha siri cha kupumzikia ambacho Harmonize huwa anakilipia na anafurahi na wasichana tofauti tofauti huko. Amekanusha kwamba of course hii ni club ambayo yeye ni sehemu ambayo ilikuwa imeandaliwa location kabisa mahususi kwa ajili ya kushoot nyimbo, na anasema hiki ni kipande ambacho kimeonekana kwenye video ambazo amezifanya nyuma, na amesema eneo hilo si geni kwake na wala si mara moja. Kuna logic moja ambayo ameiandika kwamba hebu fikiria ingekuwa kuna chochote kinachoendelea hapo, ningekuwa na ujasiri gani wa kufanya hayo mbele ya msichana zaidi ya mmoja, hata kama ni lijali kiasi gani. Sidhani kama hata tamaduni Za Kitanzania zinaruhusu. Anasema najua ndio wengi tunatafuta majina na kujitafuta, lakini si kwa namna hiyo. Nipo kwenye mahusiano serious na nilishawambieni tayari. Kwa sasa moyo wangu wanauteka Brianna peke yake, na nikisha move on nime move on kabisa. Sasa hii imetafsiriwa kwamba Harmonize saizi hapendi kuharibiwa kwa namna yoyote ile, huku wengine wakihusisha moja kwa moja na upande wa pili ambao ndio umeonekana kuwa tuseme mpinzani wake mkubwa, jambo ambalo si jema sana kukesi, lakini si watu wote ambao watakupenda. Haijalishi una nguvu, haijalishi una nafasi, haijalishi una cheo kiasi gani, lakini si wote watafurahishwa na kile unachokifanya. Juu ya yote tumpongeze Bwana Harmonize kwa sababu alitangaza kuachia video mpya ya wimbo wake ambao unaitwa Serious Love, ukiwa ni namba 3 katika orodha ya nyimbo 20 zilizoachiwa kwenye album ya High School, ambayo yeye amesimama kama mwalimu ama teacher katika album hiyo, huku akitoa lecture ama akitoa simulizi ya life experience ambayo ameipitia yeye. Of course album ya High School ni maisha halisi ya Harmonize kwa asilimia kubwa sana. So Serious Love ameiachia na ni video moja kali sana yenye maadhi tofauti, lakini yenye heshima sana, colors na ubunifu mkubwa wa director uliofanyika mle ndani unatosha kutoa heshima na pongezi kwa Harmonize. Ni video ambayo imepokelewa kwa nguvu sana, tofauti na hata Outside ambayo ilianza taratibu, lakini hii imepokelewa kwa nguvu sana, ambayo imekamilisha viewers 100,000 ndani ya muda mfupi sana, ndani ya muda mfupi hadi saa hivi ikawa imekamilisha viewers 100,000, ambayo mpaka saa hizi bado inaendelea kukimbiza na inafanya vizuri kabisa. So hii ni kumfanya Harmonize aendelee kusimama, huku pia tukitarajia kusikia ama kuona EP ambayo waliahidi kuitoa ya pamoja. Ina maana hii ni Kenya pamoja na Tanzania ambayo aliahidi kuiachia na Otile Brown, huku pia akisema alishaandaa albamu iliyokamilika ambayo itakuwa ni album ya 3 ambayo amesema anaweza akaitoa muda wowote ndani ya mwaka 2022. So ni mafanikio ambayo kwa namna moja ama nyingine si ya kuyabeza, hususan kwa vijana ambao wanapambana, wanatamani kufikia level kama hizo. So hii alijisemea mwenyewe, tunatengeneza daraja na nguvu zaidi ya kumwaminisha mtu aliyeko mtaani kwamba anaweza akawa yeye na akafika pale anapopahitaji muda na wakati wowote ule ambao Mungu atauamua. So hongera Harmonize, lakini pia jamani tuache kusambaza hizo picha, hazina uhalisia wowote isipokuwa ni location ya sehemu ambako video ilikuwa inashutiwa ya wimbo fulani. So amekanusha na ameweka wazi. Dondosha comment yako, lakini usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kujiunga na familia ya Hatua TV. Kushare na ndugu jamaa na rafiki pia ni jambo jema. Share video zetu kadri uwezavyo, lakini usisahau kwamba Hatua TV with you everywhere, tunakufuata popote pale ulipo. Asante.